Kiulizo kalazwa hospitali ya Mnazini, yaani uko hoi. Sababu kubwa inasemekana ni wewe.
Vipi? Ovyo.
Ah, ah.
Sacrifice now.
Now is sacrifice.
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 Kaneki, kawaida damu ya mwanadamu ina kifo, lakini usijali, wewe endelea tu kuhudhuria hizi kafara, utazoea.
Matula, wewe mtu kachinjwa kabisa pale, hujaona? Sijitie upofu bwana.
Hapo ndo unapoharibu. Tatizo lako unafikiria mtu alochinjwa baada ya kufikiria utajiri. Kaneki, mbona ubadiliki ndugu yangu? Wewe ushakuwa tajiri, achana na zana zile za kimaskini. Anyway, karibu kwenye chama.
Nilikuwa na ndoto na wewe ndani, mikono yangu mitupu, moyo wa dhahabu. Uliniacha kwa yule mwenye pesa nyingi, lakini moyo wangu hawezi kubadili. Nasema pole kwa yote nilikosa. Najua mapenzi hayawezi kununuliwa. Siku moja takuwa sote, hata kama leo ni ngumu kwa wote. Nitaamka, nitapambana hadi tufike mahali panafaa.
Siku moja takuwa sote, hata kama leo ni ngumu kwa wote. Nitaamka, nitapambana hadi tufike mahali panafaa.
Tajiri Tone. Vipi tajiri?
Safi, kwema.
Kwema tajiri.
Bwana vipi? Safi.
Tajiri unamwaga mihela mtandaoni huko.
Utakuta chenye basi pa.
Ah, naukuta mimi. So poa tajiri.
Karibu kae.
Na asante tajiri.
Sura yako sio ngeni kwa. Wewe ni msanii msanii?
Ndiyo tajiri, mimi naimba. Kuna kanyimbo kangu hivi kana trend trend huko. Anaitwa Pepo kali. Si kama unakapata. Oh, dear ex, nakuona kama shetani yeah. So unajua hiyo nyimbo tajiri?
Na kuonaga kwenye ma TV. Shakufahamu.
Ya hiyo ndio nyimbo yangu tajiri. Ila sasa tajiri, yani da, ningependa wewe meneja wangu tajiri. Maana kiuhalisia tajiri, unaona hivi tunaonekana lakini hatuna chochote, yani tunaigiza tu maisha. Naona hapa nimepanga tu chumba cha 70 huko. Sina maisha yoyote tajiri.
Sina muda mchafu wa kummeneji mtu ni. Labda kama ungependa niweze kukusaidia ningekuingiza kwenye chama chetu cha ushetani.
Sijakuelewa vizuri tajiri, chama cha nini?
Unashangaa nini hapo? Mbona wenzako wapo wengi sana kwenye chama chetu cha ushetani? Hata huyu msanii wenu mkubwa huyu nani unamuita, anafanya vizuri sana kimataifa.
Usiniambie tajiri, hata nanili yupo kwenye hicho chama? Mbona unanitisha tajiri?
Ukijiunga kwenye chama utakuwa msanii mkubwa sana na pesa nyingi. Kama wenzako utapiga show za kimataifa, utakwenda sehemu mbalimbali. Kama utakuwa tayari nitakupa address kesho saa 7 kamili tuonane.
Saa 7 tajiri. Mimi niko tayari tajiri. Saa 7 nitakuwa hapo.
Sawa.
Asante tajiri.
Vipi? Kuna nini? Nini Mungu? Kuna shida gani?
Kichefuchefu mke
Au utakuwa na mimba? Basi nikakuletea nini? Limao? Aya.
Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia ala kuunga bando. Na bwana jamani mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Ule mzee bwanga jau sana. Asubuhi kanipa kazi ya kulima.
Nikachukua jembe nikaenda shambani. Nafika kule shamba kuta vijana wake kule pia hajawalipa. Nikamwambia hii naijua, nilipe langu kabisa. Hii kagoma kata kata. Nikasema hiyo mimi naijua hiyo, usilete michezo yako.
Sasa huyu mzee mbona kama vile anaanza kuleta mambo ambayo si hivyo? Unajua wanakijiji wote sisi tunategemea kilimo ndio tuweze kufanyaje kuendesha maisha. Sasa kivipi anakuwa hawalipi watu ambao wanamsaidia kulima? Sio jambo zuri jua analifanya.
Mimi mwenyewe nishindwa kumuelewa kabisa. Ah, Zumba. Kaka, mbona umepotea?
Hivi ndugu yangu.
Kama kaka.
Safi tu.
Kwa sasa hivi vipi? Umerudi au chuo kimefungwa?
Ya kaka, nishamaliza.
Ah, naomba kuja kutembelea za kijijini kwetu.
Eh kaka, sio tena ndugu yangu, tunapambana mambo harakati hizi.
Poa bwana, karibu.
Poa basi kaka. Mimi hata nifike nyumbani basi mara moja.
Poa, mimi nikipata mida nini kesho naweza nikatokea.
Ah basi sawa kaka.
Poa.
Haya poa.
Oh, namjua
yule, si familia kina Bikenzo pale.
Hii? Familia Bikenzo? Hasa kumbe yule bi mkubwa kumbe na ndugu. Hasa mbona wamsaidia na maisha magumu hapa kijijini, kuna shida gani kwani hapo?
Hasa kuna binadamu kaka anakosa ndugu. Sio kila ndugu atakusaidia.
Yake ya Mungu. Mimi nabaki hoi yake ya Mungu ya labi toba, mimi hata sielewa je ya maisha yako vipi mwanangu.
Tuachane na ubi mkubwa kwanza. Vipi mkeka umetoa leo?
Hivi ni kitu gani hasa alikuwa anakisema?
Mi baada ya kumpigia simu tu aliacha kila alichokuwa anakifanya na kuniomba twende hospitali, na nilichogundua Chia anampenda sana Kiulizo.
Mimi nilijua tu na yule kaolewa kwa ajili ya zile pesa na wala sio mafei. Sasa mimi na wewe Vero inabidi tuwe mashujaa katika hilo.
Mashujaa kivipi?
Yaani namaanisha mimi na wewe tupambanie penzi la Kiulizo na Chi lirudi kama zamani.
Yaani umechanganyikiwa kweli. Yaani Chi amwache mwanamke mwenye hela aanze kuhangaika na Kiulizo. Wewe ungeweza? Yule mwanaume ana hela, sio mlambaunga kama sisi.
Sasa unafikiri tufanyaje ili kumweka Kiulizo sawa?
Cha kufanya hapo hamna. Cha kumshauri ni kumshauri tu huyo Kiulizo amwache Chi, maisha mengine yaendelee. Yaani amsahau kabisa.
Kingine usije kumwambia Kiulizo kuwa Chi alikuja kumuona.
Kwa kweli sina muda mchafu wa kumweleza hayo mambo.
Mi mganga nimekuja, nimemleta mwanangu, lakini sijamleta mwanangu peke yake, nimekuja na mimi mwenyewe pia. Sisi tuna ndugu yetu ambaye amefanikiwa, na huyo ndugu yetu anataka kuwafungulia biashara wadogo zake, lakini sisi kilichotuleta hapa mganga, nilikuwa naomba utusaidie. Kati ya hao ndugu zake, mwanangu ampe kipaumbele kwa kila kitu anachotaka kukifanya. Jambo lolote atakalokuwa analiwaza kuhusu maendeleo, basi amfikirie mwanangu Subira. Yaani mwanangu nachotaka awe na kauli pale mbele yake Toni, na hata kama tukimuomba pesa, basi asijifikirie mara mbili kutoa, atugaie bila kufikiria. Hiko ndicho ninachokitaka, na ikiwezekana hata amwandikishie ulisi, maana yule hana mtoto hata mmoja.
Kazi ndogo sana hiyo, kazi ndogo sana kwangu. Nipe chungu changu.
Mizimu tulonge, mizimu tulonge.
Je, nisikilize mama, umekiona chungu hiki?
Nimekiona.
Ninakukabidhi chungu hiki, utaje majina ya ndugu yako matatu yaliyo kamili.
Sawa.
Uyataje mara saba humu. Uyataje mara ngapi?
Mara saba.
Shika chungu.
Kwa hiyo naongea kwa sauti ama?
Hiyo ni siri yako mama.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tuonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Mama.
Abe.
Majina ya muhusika una uhakika umeyataja kiusahihi?
Ndiyo, nimetaja. Nimetaja mara saba.
Yote matatu?
Ndiyo.
Sawa.
Tulonge. Nipe dawa ile. Tulonge.
Naomba tulonge.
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 Nakupa dawa hii ukahakikishe unaweka kwenye chakula na kinywaji anachotumia ndugu yenu, ila kabla ya kuweka mnuie kwanza kitu unachokihitaji. Lakini jambo la kusisitiza la muhimu na la msingi, uhakikishe hakuna mtu yoyote anaoona ukiweka dawa hii.
Sawa.
Ila mkienda kuyabananga msirudi hapa.
Hapo kwenye kuyabananga Subira ndo anakaa na Toni, mimi sikai na Toni. Umesikiliza maelekezo kwa makini?
Mami, nimeelewa alichokisema mtaalamu.
Sasa ukienda kuyabananga huko tutakosa mwana na maji ya moto.
Subira.
Be mtaalamu.
Kwa hiyo mimi naongea hapa, wewe umekaa kimya, wakati wewe ndo unaishi na ndugu yako.
Nimekusikiliza na nimekuelewa.
Umenielewa sawa sawa?
Ndiyo, na nitajitahidi, nitakuwa makini katika hiyo.
Sawa. Nani nimkabidhi dawa hii?
Subira.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Ezimu tulonge.
Naomba tulonge.
Ezimu tulonge.
Naomba tulonge.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Haya, sawa, sasa mnaweza kwenda.
Tulonge.
Naomba tulonge.
Muende na msigeuke nyuma. Unajua ramli ya leo sijaielewa kabisa.
Kivipi mkuu?
Unajua hili jina ambalo limetajwa hapa sijaliona kwenye ramli. Alafu isitoshe inaonekana huyu mtu ni marehemu, alishakufa.
Sasa mbona umewapa dawa?
Ah, sasa unajua siwezi kuacha hela. Nimewapa majivu mimi wakapambana nayo.
Bye. Fresh. Hayo. Hayo. Asiamini macho yangu. Hanifa! Hanifa! Hanifa njoo! Njoo muone hayo. Hayo naomba picha rafiki yangu. Kabla ya yote naomba picha ndugu yangu. Sikuamini kabisa kama nitakuona nyumbani kwetu. Kumbe unajua hapo. Kaa huko.
Wewe sikia kwambie kaka, huyu mimi ndo crush wangu. Hivi unajua crush? Huyu mimi naweza nikampa chochote anachokitaka kwenye mwili wangu.
Acha umalaya na wewe. Mtu umemwona leo tu rafiki yangu. Ah, naomba picha rafiki yangu. Naomba.
Ah, mzee.
Nini wewe? Niangalie basi sina.
Jamani, mimi siamini macho yangu. Wewe yani shabiki yako ni kinoma noma, kindaki ndaki hayo. Kindaki.
Nimekwambia uje saa ngapi? Nimekwambia uje saa 7 unafika saa 10. Uko serious kweli?
Bosi, niko serious. Nilikuwa ndo busy.
Subiri kwanza. Kaka Tony unamfukia msanii.
Msanii? Msanii Bongo? Tokeni kwanza nanyi, toka. Ah, tokeni hapo.
Tajiri, sio unanifokea mbele ya mashabiki zangu. Unaua brand.
Usinipangie namna kuongea nikiwa nimekasirika.
Mimi sio kwamba nilikuwa nakupangia tajiri, nilikuwa nakuelewesha tu.
Mkuu, kusema ukweli mimi haya masharti yote nayaweza na niko tayari kufanya chochote kwa kuwa nitakuwa msanii mkubwa na nitaweza kufanya show London, Marekani na Nigeria, nitawika kama wasanii wakubwa wengine wote. Niko tayari kufanya chochote mkuu.
Umaarufu una gharama na hizo ndo gharama zake.
Naziweza mkuu, naziweza kabisa, naziweza, niko tayari.
Karibu sana kwenye chama. Nafikiri unawaona wasanii wenzako wa hapa Tanzania ni maarufu na wana pesa kwelikweli, wapo katika hiki chama. Wakati mwingine wanaingiza pesa pasipo hata kufanya show, ni kwa sababu tu wapo kwenye chama na wanajivunia na chama chao. Hivyo unaenda kuwa msanii mkubwa na maarufu kwelikweli.
Asante sana mkuu, nashukuru sana mkuu.
Siku Tony akikuleta kwenye uapisho wako utawakuta hao wasanii.
Watakuwa surprise kuniona nikiwa kwenye chama tayari, na mimi sitaki kubaki nyuma nyuma mkuu. Asante sana.
Tony.
Naam mkuu.
Utamleta Jumatatu kwa ajili ya uapisho.
Sawa.
Karibu sana.
Asante mkuu, asante sana mkuu.
Vevo.
Muda unaisha.
Ni mara ngapi nikueleze ili uelewe kwamba sitaki kuwa nafuatwafuatwa? Hivi unajua kama na pressure, unataka kunionyesha kwamba wewe una uchungu wa maisha yangu kuliko mimi mwenyewe?
Ni wajibu wangu kukukumbusha.
Hamna cha ajibu bwana, mimi mwenyewe nakumbuka, najua kwamba nitakufa. Naelewa hilo swala. Sitaki kuwa unanifuata fuata bwana. Upuzi huu.